Na wewe unakuwa abiria huko kuhakikisha hawa kati kati ya foleni, kati kati ya nini ya safari hawatozwi 250, wanatozwa 200.
Kwa hiyo Kikubwa ni elimu itolewe, si ndio hivyo?
Hicho peke yake, lakini sio useme waeke.
Na hamna kulaumiwa.
Ni kweli, lakini pia mamlaka husika wanatakiwa wafuatilie kama hilo kweli agizo ambalo wamelitoa kwa wananchi na kwa madereva ambao wanahusika na vyombo vya usafiri, je, linazingatiwa?
Linafanyika
Sasa wao wakitulia, hata wananchi wakipiga makelele ndani ya haisi, kama Konda anasema nauli bwana ni 600 au 500,
au vipi?
Ndo pale pale tunaporudi, elimu itolewe.
Inakuwa lazima itolewe.
Hicho tu.
Na elimu yenyewe inasema ya kwamba kama umetozwa 250 na wewe ni mwanafunzi, basi kariri namba ya gari, nenda kwa trafiki yote barabarani, mwambie gari hili hapa limenitoza shilingi 250.
Mwambie.
Kwa hiyo kwa wale wanafunzi basi inabidi kama kuna kondakta amekunyima usipande kwa sababu una 200, una 250, sio anataka 300, basi wewe kariri namba ya gari, nenda kwa bwana trafiki pale, mwambie huyu hapa inabidi ukutane naye, kama anavyozungumza katibu mwenezi, si ndio hivyo, wa ndugu zetu wanadaladala wa Arusha. Karibu sana ndugu yangu.
Okay, nafikiri nadhani tulizungumzia hilo kwenye vyombo vitatu vinne vya habari hapa. Nauli ya mwanafunzi ilibaki pale pale shilingi 200. Na hata sisi tuliomba abiria ambao walikuwa wanasikia kupitia vyombo vya habari kama kuna wameshuhudia tukio la namna hilo, mtoto kudaiwa 250, yaani kudaiwa zaidi ya 200, watupe sisi taarifa, wachukue tu namba ya gari, watupe taarifa. Ndio tulikubaliana, tulisema hivi. Ni kweli kabisa. Yaani unaona kama wewe ulichokiona hicho, yaani ilikuwa ni rahisi wewe kuandika tu. Yaani sisi tunahitaji namba ya gari, tujue tu namba ya gari. Alafu bado watoto, unajua tu watoto wadogo hawawezi kuelezeka au kumtafuta hawezi kumpata kwa ajili ya kupata ushahidi. Lakini kwa mzazi kama wewe au kwa mtu ambaye yuko kazini kama wewe, maana kwa watoto kila mtu yuko kazini. Unaona mtoto haijalishi kwamba ni askari anamwangalia mtoto, mtoto haijalishi kwamba ni mpita njia, maana kama unapomwona mtu anataka kuvuka barabara, utamshika mkono utamvusha. Lakini pia mtoto anapodaiwa 250, yule mzazi ambaye yuko kwenye gari, kwa nini ananyamaza? Unashuka unaandika namba ya gari, unaleta hapa kwetu, inaenda polisi. Ndio yani wao watanyoka kupitia hapa. Kwanza ofisi zetu kuu ziko stendi ya Kilombero, kwenye ofisi zetu za daladala hedi ziko hapa Kilombero. Kwa hiyo hapa inakuwa ni rahisi.
BT busytraffic.